Dozen Selection.
Nyingi. Ah, mjomba Dude. Sawa, umenizidi lakini umeitikia sana. Shukran sana kwa kutambulishwa. Mimi ni Yvonne Cherrie Monalisa, wengi mnanifahamu kama mwigizaji na mtayarishaji pia wa filamu Tanzania, lakini niko hapa leo kuiwakilisha Bodi ya Filamu nikiwa balozi wa Bodi ya Filamu. Kwanza kabisa kipekee ni shukuru Bodi ya Filamu kwa jinsi wanavyofanya kazi kuendeleza filamu Tanzania. Ni wazazi wetu na wakaribisheni sana Bodi ya Filamu, msiogope, maana watu wengine wakisikia tu Bodi ya Filamu wanajua sijui wanaenda kuchapwa fimbo. Hapana, Bodi ya Filamu sasa hivi ipo kwa ajili zaidi kukuza maendeleo ya filamu Tanzania. Makofi kwao tafadhali. Kabisa, wanafanya kazi nzuri, na kipekee kabisa ni washukuru kwa sababu tuzo nyingi zimekuwa zikianza hapa Tanzania, tunaona inafanyika msimu wa kwanza chali, hairudi tena, au ikifanyika misimu miwili inaishia hivyo. Lakini Bodi ya Filamu kupitia wizara imeendelea kufanya kazi nzuri kwenye tuzo hizi, na kama mlivyosikia, huu ni msimu wa tatu wa tamasha hili, na kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha watengeneza filamu wote, wadau mbalimbali, kulipa uzito mkubwa sana tamasha hili, kwa sababu kiukweli yani ni tamasha la pekee ambalo linafanya vizuri, linafika Tanzania nzima. Kama mlivyosikia, mwaka huu mikoa 26 yote utafikiwa. Kwa hiyo tafadhali, kama wewe ni mtengeneza filamu upo huko, usiogope ukasema kwamba filamu hizi au tamasha hili ni la watu wa Dar es Salaam tu, kwa sababu tumeona kwa macho yetu, tumeshuhudia kwamba miaka miwili iliyopita watu wapya wameibuka kwenye tamasha hili, watu wameshinda kutoka mikoa mbalimbali na wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye uko mkoani usiogope, tafadhali. Dirisha limeshafunguliwa, wasilisha kazi yako, vigezo na masharti vimeshatajwa. Na kipekee kabisa niwakumbushe tu, hata nyinyi mlioko hapa wadau wa filamu wengine pengine hamtufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, tuko Facebook kama Tanzania Film Board, lakini pia tuko Twitter kama Bodi ya Filamu Tanzania. Unaweza pia kutupata kwenye YouTube kama Bodi ya Filamu Online TV, na vile vile kwenye tovuti ya filmboard.go.tz. Kwa tuzo filamu hili, festival hii, tamasha hii, nimependa sana mwaka huu kwamba wameshirikisha filamu za Afrika Mashariki. Hii inafungua wigo mpana na mashirikiano mazuri ya watengeneza filamu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pengine tutaona wenzetu wanafanya kazi vipi na wao watatuona kwa zaidi. Lakini ni kitu kizuri kwamba pengine ikiendelea hivi ndani ya miaka mitatu minne, basi tutaona mtengeneza filamu wa Tanzania utakapoanza kufikiria kutengeneza kazi yako, usianze kumfikiria Monalisa wa Tanzania, pengine umfikirie mtu fulani wa Kenya ama Uganda ama nchi nyingine ya Afrika Mashariki, vice versa pia. Hata wao wenyewe wakianza kutengeneza watufikirie pia na sisi. Kwa hiyo tutakuwa na muunganiko mzuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na tutakuza pia vipaji vyetu kupitia hizi tuzo za Film Board. Vile vile mimi ni balozi wa Azam TV na niwashukuru sana Azam TV kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya kwa kukuza filamu za Tanzania na kuwa wadau wakubwa kabisa wa tuzo hizi. Kupitia chaneli namba 103 sinema zetu, tutaona mwanzo mpaka mwisho wa tamasha hili, lakini pia tutaona ni jinsi gani watengeneza filamu wa Tanzania wamezidi kukua kwa kutengeneza filamu zenye ubora. Kwa hiyo shukran sana Azam TV na asante sana Bodi ya Filamu kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, na nimshukuru pia balozi mwenzangu Mama P, kaacha watoto wawili nyumbani lakini yuko hapa, na Gabo Zigamba popote pale alipo, tunafanya kazi nzuri pia, hata kama msemi jamani, tupigeni tu makofi. Kwa hiyo kwa machache hayo tu nashukuru sana, na niseme dirisha limefunguliwa, karibuni kuleta kazi zenu kwa ajili ya tuzo za Bodi ya Filamu Tanzania. Shukrani sana.